Na mzee Kadege kuhusiana na mambo mengi ambayo yanaendelea. Huyu ni mshabiki wa Young Africans ambaye wengi wanamfahamu, aliweka ahadi kulingana na dabi ya Kariakoo, ameenda mjini sana, wengi wamesema amekuwa maarufu kupitia hiyo, na hapa tunaye kupiga stori mbili tatu za kimichezo. Bwana mzee wangu Kadege, upo vizuri?
Namshukuru Mungu sijambo bwana.
Mambo yanaenda bana?
Salama kabisa.
Sawa. Klabu yako ya wananchi Young Africans imetozwa faini ya milioni 30 kulingana na kile ambacho kimetokea kwenye dabi ya Kariakoo, kubadilisha nguo kwenye nyumba ya jirani. Mlistahili kupata hii adhabu?
Kwa kweli kwa sababu ya kubadilisha nguo, kwa ajili ya kubadilisha nguo kwa kweli hapo tumeonewa. Sawa bwana. Kwa sababu wao wana ushahidi gani kama tunaenda kubadilisha nguo kule? Wao unafikiri kwenye dabi kama ile kwani Simba hajafanya mambo ya ajabu ajabu? Lazima amefanya tu pale, hakuna sio kufanya hamna sio kufanya mambo ya ajabu ajabu pale. Wewe unafikiri bila hivyo sisi tukisalisha magoli kwanza mnavyojua nyinyi? Bila kwenda kwenye nyumba hizo, si mnasema nyumba gani si nyinyi mnasema hizo. Unafikiri tungekula nne pale. Hapo sisi tukikaa mjini hapa. Kwa hiyo hata kama ametupiga faini, mimi bwana anasema hivi, kama kwa hilo tuko tayari, hata kituambia tuchange, sema mashabiki wa Yanga tuko tayari tutachanga. Tuchange hata 2000 sio tuko wengi. Tuchange hata 2000 tulipe hiyo faini kama kwa hilo. Lakini mimi jambo leo niuzi tu la chama na yule kiongozi wetu.
Walter Alson.
Hilo kwa kweli mimi utasoni hilo kweli la kwake peke yake hilo. Hilo la kwake peke yake la Utasoni. Kwa sababu kila siku nasemaje? Mnaposema kwamba mtu akifanya kosa kama lile tumchangie, eti tuchangie, sio fanya alipe faini. Alipe hela yake akatoe benki au akajua pote pa kuitoa ili nini? Kwa sababu mpira sio mchezo wa kiuni.
Kwa wote alifanya uno.
Yule alifanya uni, ile hapana, ile hapana.
Wote.
Mimi kweli mwanachama wa Yanga, mshabiki wa Yanga, lakini ile hapana, mimi sitaki ile.
Walter Alson.
Ule si mchezo wa mpira, sio ugomvi.
Meneja wako yule.
Ule sio ugomvi wa mchezo wa mpira. Sasa unapofanya hivyo, ina maana kocha atafanya hivyo, benchi zima itakuwa inafanya hivyo. Kwa hiyo itakuwa inaonekana sisi sasa sio timu ya mpira, itakuwa mambo ya kiuni, mambo yafanye Simba. Unaona eh? Yaani mambo yafanye Simba, timu za kiuni hizo. Simba na Mungo ni timu ndogo ndogo hizo. Timu kubwa taasisi kama Yanga itakifanya hivyo, sisi ni kioo cha jamii. Sisi tunatakiwa tufundishe jamii. Kwa hiyo usifanye hivyo kiongozi mkubwa wewe kama yaani kiongozi mkubwa wa Yanga usifanye hivyo. Umeona bwana? Mimi nilikataa hata ile Riala ile alikuwa anamfuataga refa ile. Nilikataa ile, hamna kumchangia. Muda asili nilikataa na ili nani alikataa vile vile kwamba hakuna kumchangia.
Hamna kumchangia. Walter Alson.
Akatoa hela yake mwenyewe aone uchungu ili siku nyingine asirudie. Mkimchangia atakuja mwingine tena atafanya hivyo. Tutakuwa tunafanya kazi kuchangiana tu. Hiyo misiba gani itakuwa ishi?
Kwa hiyo kwenye ya kuchangia
Hii hapana. Kwa Wilson hapana. Ila kwenye hii ya milioni 30 hii ya nyumba nyeupe. Hii si burudani tu. Sasa naona kama 500 hiyo.
mnachangia.
Hata mimi niko tayari kuchangia. Sawa bwana. Hii niko tayari kwa sababu wale kama tungefanya hivyo, wewe yule beki wetu yule kibabage nani utafika makamwagiwa maji siku ile ile. Chama na tamba tu anakwenda tu anavyotaka. Wewe fikiri kulikuwa hivi hivi pale. Ndio sasa tukagundua off time tukasema sisi tunaenda vyumbani, tukirudi hao tunapiga ni bahati yao.
Bora.
Ndio tukapiga mbili zile.
Kwa kwenda kwenye nyumba ya jirani limesaidia.
Imesaidia sana. Kwanza milioni 30 ndogo hiyo. Imesaidia sana. Hivi hivi nafikiri hivi ingekuwa balaa pale. Nachokwambia ona fika kama zile mbili tungepata sisi. Tungepiga sita wale. Zile mbili ndio Yanga ngwe tumezipata sie zile. Ina maana zingekuwa sita, lakini walipata wao wadogo sio wakubwa. Wameshindwa kuhimili vishindo, tukarudisha. Baada ya kwenda nyumba mnasema nyie si nyumba gani hiyo? Mimi sikuwaona, mimi nimeona wameingia vyumbani tu. Lakini kwa sababu kama chama kimeona kwamba tumeharibu, tumeingia vyumba vyeupe, milioni 30 kitu gani kwa Yanga? Yanga iko Tanzania nzima mpaka Ulaya huko. Milioni 30 alipa mtu mmoja tu. Haina shida.
Wapo ambao wanasema mmeuzalilisha mpira wa Tanzania.
Tumeuzalisha vipi? Wanataka vipi? Kwa hiyo nataka tufungwe tu. Yaani kwa hiyo tungefungwa ingekuwaje?
Kwa nini mvunje kanuni?
Tungekazalika zaidi. Kanuni ipi? Kanuni ipi tuliovunja? Wao ndio wameona hivyo. Sisi hatujavunja kanuni. Sisi tumekwenda vyumbani, tumerudi, tumesalisha magoli. Basi kwisha.
Vyumba si upo uwanja ambao una vyumba?
Ndio tuingia sisi sasa shanganyi mnaposema si nyumba nyeusi, nyumba nyeusi nje, si chooni, si wapi.
Nyie mmeenda nyumba ya jirani ambayo imefanya kupigwa faini ya milioni.
Hiyo mawazo yenu na hiyo yote kutapatapa. Nimekwambia hivi, mnapocheza Yanga inapocheza, watu lazima watapetape. Yanga si wakubwa. Umeona eh? Yaani baada ya kuona usalisha magoli na kuona yule beki wao si yule Shonali yule alitoka Fakusini nani yule wana Loshaini yule kaburuzwa kangoka meno kangoka pua, ndio matatizo yote yameanzia hapo. Hakuna chochote hapo ninachokwambia. Ile chenga aliyopigwa na Okelo akaburuzika kangoka pua ile mpaka leo anaumwa, jana hajacheza pale. Ndio hiyo inatufanya mpaka tupige milioni 30. Hakuna chochote hapo. Hakuna cha nyumba nyeupe wala nini.
Wapo ambao wanasema hamkustahili kupigwa faini ya milioni 30, mlifaa mkatwe pointi 3.
Sheria hizo hakuna sasa. Sheria za mpira zisemi hivyo, hakuna sheria hizo. Yaani mpira matokeo yanayobaki uwanjani ndio hayo hayo. Sawa bwana. Ile zinaendelea faini kama hizi. Lakini hata hivyo mimi sina uhakika kama Yanga waliingia nyumba nyeupe. Sina uhakika.
Uamini?
Siamini, sikuwaona.
Ukoona kama
Na mimi nilikuwa pale uwanjani. Mimi nimeona wameingia vyumbani. Sema Yanga wamejipanga. Yanga jamani kubwa. Tulipoenda vyumbani tukajiuliza kwa nini hawa wanataka tufunge, tunatokaje sisi hapa? Ndio tukarudi tukasesha ile goli. Sawa bwana. Tukasesha zile goli.
Ngoma draw, watu wanalalamika, si nyumba nyeupe, si nyumba nyeusi, si wameingia chooni, si wameenda barabarani, kutokana na tumesalisha magoli. Lakini mimi nakwambia, narudia tena, kama goli zetu tungetangulia sisi, ingekuwa kilio hapa.
Wapo ambao wanasema tukiacha hivi itakuwa ni tabia endelevu kwa mpira wetu wa Tanzania. Faini itakuwa ni kama source of income kwa, ama ni chanzo cha kuingiza pesa kupitia kwa bodi ya ligi. Kwamba matukio yatakuwa yanaendelea sasa. Kwamba mtu sana anajua tu atatoa hela, atafanya, atavunja kanuni, atatoa hela, maisha yataendelea.
Hapana, kwa timu kubwa kama Yanga, kwa sababu hiyo kwanza ni aibu kwa taasisi. Unajua Yanga ni taasisi kubwa hapa duniani.
Kwa hii ni aibu.
Hii ni aibu kama kweli wamefanya hivyo. Hili ni aibu. Lakini tunafurahi kwa sababu tulisawazisha, ila ni aibu.
Naomba kwamba
Aibu aibu. Lakini kwa sababu tulisawazisha, aibu yake imekuwa ndogo.
lakini ni aibu kwa klabu kubwa kama
Kama wanafanya hivyo sio vizuri. Utaratibu haupo.
kwenda kubadilishia.
Haupo utaratibu huo. Ndio maana nakwambia hivi, Yanga hawajakwenda huko, hiyo amesingiziwa tu. Hiyo kutapatapa mimi nachokwambia. Mimi basi kwaona mimi nilikuwa pale pale jamani.
Lakini wala
Mbona leo ameingia vyumbani tumetoka wamesalisha magoli.
kwa hii faini mmeonewa. Kama ni hivyo, kwa mujibu wa taarifa
Kwa sababu sikuona sasa tumeonewa. Mimi sikuwaona. Na ndio maana nikasema kwa hili tutachanga nchi nzima. Kwamba tumeonewa. Kwa hili tutachanga nchi nzima. Tuko tayari kwa sababu tumeonewa. Bwana. Lakini yote kwa sababu nini tumesalisha tu magoli, ndio maana matatizo yote. Wewe unafikiri jamani, sio nisemeje sijui. Wewe unafikiri kama tungiacha pale bila vile yule kibabage nafikiri hivi hivi nyinyi Chama anatamba vile. Chama na miaka 70 anaonekana na miaka 15 rafiki yangu mpira siku ile yule.
Chama,
Chama na miaka karibu 70 huko. Lakini siku ile anaonekana na miaka 15.
lakini mpaka sasa Chama anazungumziwa na miaka 15 kwa kile ambacho anakifanya uwanjani.
Anampeleka mtu anavyotaka. Ni kweli Chama kawaka. Alafu Chama sikaenda kwenye timu anaipenda. Alipokuja huko timu ilikuwa haipendi. Yaani huko kuna kitu alifuata fedha tunaona.
Fedha.
Naona ni fedha tu.
Ali kule kwenu ya kuja kucheza Chama ya kuja kucheza Yanga alikuwa
Lakini mapenzi yako kule sio timu yake, na wasiwasi yule hataki stafu mpira, narudia tena akistafu mpira anaweza kuwa mwanachama wa Simba yule. Umeona eh? Alipokuja huko akacheza chini ya kiwango haeleweki. Yaani haeleweki kabisa mpaka tulikuwa tunamuingiza dakika za mwisho huko. Kwenda kwenda anajitutumua sasa hivi anajiona kwamba yeye ndio kila kitu.
Wewe mwenyewe umekiri Chama kawaka.
Haya, Chama kawaka kwa kweli. Nimemuona hata jana. Na Chama Mungu amjalia utulivu. Tukubali. Chama amejalia katika hii miaka 15 ya sasa hivi sijawahi kumwona mchezaji kama Chama.
Naomba urudie kauli yako mzee Kadenge.
Nasema hivi, kwa hii miaka 5 10 sijawahi kumwona mchezaji kama Chama, niseme ukweli wangu.
Wewe mwenyewe umesalenda.
Kwa hii miaka 5 10, yaani mtu mwenye utulivu. Chama na utulivu sana.
Hata klabu yako pale Yanga hamna mtu mwenye utulivu kama Chama.
Bado watu bado wanapapala na wewe, watu wanapapala. Ndio maana niliwaambia hivi, engineer nimemwambia hivi kwamba mtafute nambari 9. Kwa nini nataka nambari 9? Kwa sababu Chama unaweza ukafananisha kidogo production experience yake, sababu na production. Unaweza kufananisha hiyo kawaida namba si namba 10. Tumtafute nambari 9 kama Kagere, ndio na kilio changu mimi. Hey, mmaliziaji.
Kwa hiyo pale ukiangalia wachezaji wako hamna mchezaji mwenye utulivu kama Chama. Wote pale Yanga.
Pale bwana hamna kusema za kweli. Tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Watu tuwe wa kweli. Hamna bwana, hamna.
Pale Yanga mchezaji
Hamna. Hamna. Mwenye utulivu kama Chama? Hamna. Tuseme ukweli. Unajua hata penalti ya Zanzibar nikwambia angekuwa mchezaji mwingine wowote, ile penalti isingetoka hiyo. Kwa sababu pale lazima tu angebutua angepiga nje. Lakini Chama akatulia, akajua huyu anavyokuja lazima anikwae. Sawa? Lazima atanikwaa huyu. Na kweli akamkwaa ikawekwa penalti pale. Kwa hiyo ni mjanja sana jamaa na utulivu sana. Wachezaji ni wadogo sana hapa duniani, asikudanganye mtu.
Kwa hiyo itachukua muda kupata mchezaji kama Chama kwenye ligi.
Engineer hajawahi kukosea, atafanya mambo tu. Mimi na uhakika. Sasa hivi engineer yupo anatafuta.
Mchezaji kama Chama.
Sasa tutafute namba 9. Amtafute kama Chama mwenye utulivu, afu awe namba 9 ili iwe kama Kagere. Unajua Kagere alikuwa mshambuliaji hatari jamani. Kagere? We.
Wao wanasema bado hawajakata tamaa kwenye ubingwa.
Ubingwa hapana, wakati tamaa. Hiyo kwanza hii chama cha soka TFF kama angekuwa wanajua tayari wangetupa lile kombe mapema tu. Kwa sababu sisi hatumwachi mtu. Sisi hatumwachi mtu bwana. Wao wanashinda, sisi tunashinda. Wanashinda, sisi tunashinda. Sawa, afu tutaangalia mwenye magoli mengi nani, mwenye pointi nyingi nani. Sio ubingwa ulishachukua huu. Yaani hauna shaka kabisa yani. Watu kabidhi tu. CRDB hili hatuachi ninachokuambia kwa vyovyote vile.
Mnakutana tena.
Tunawapiga. Tumeshajua. Dawa kumbe si nyumba nyeupe, kumbe dawa kumbe ndio kwani dawa ni nyingi.
Kwa mkikutana nao
Si nyumba nyeupe wewe vipi na wewe? Si nyumba nyeupe tu ukija napiga magoli ninavyotaka.
mnaingia kwenye nyumba nyeupe.
Tena sasa ninaingia mapema kabla kama siku tumechelewa kwanza. Wametusema sababu tumechelewa. Tunaingia nyumba nyeupe tunapiga tu 4 5 kama kawaida. Tunawapiga wasisubutu kwanza. Na wajivunje mimi nakwambia. Bwana wajivunje tena wajivunje hapa na TRA hawa. Lakini kama wataingia tulivyowapania, tulivyokosa kosa juzi kule. Wewe si utaona mwenyewe kitakachokuta. Kwanza watasubutu hata wenyewe. Subutu. Washajua.
Sababu wao sio wataona wamekosa ligi kuu watapambania.
Nasemaje wenyewe washajua watazalilika. Kwa sababu siku ile tulibaki chupuchupu wazalilike, japo kipindi cha pili tumepiga goli mbili zile, ilikuwa tuwapige 4. Sawa bwana. Ni basi tu bahati yao Mungu amewasaidia, walikuwa upande wao Mungu naye. We bwana we.
Unasemaje? Hawarudi wale, nakwambia mimi.
Wanasema Chama kazimaliza tuzo za man of the match.
Ni kweli sasa hivi kweli jamaa kawaka, mimi nashangaa kule siku kuna kitu gani? Au ndio haya matunda, siku kuna matunda ya zabibu wanatumia, anakula matunda ya zabibu hayo sio bure. Chama hawezi kuonekana kijana jamani, Chama mzee. Lakini Chama anakwambia anakimbia, huwezi kuamini. Yaani alidribble mpaka unashangaa. Huyu vipi? Matunda ya zabibu. Na Yanga nao waende wakachukua matunda Dodoma kule yanapatikana matunda ya zabibu, nao watumie. Kuna ujanja unafanyika pale.
Shukrani bwana Mzee Kadege.
Haya, asante.